Okay, nadhani kila mmoja atakuwa na shauku na hamu ya kujua ama kupata taarifa ni kitu gani kinaendelea baada ya ile taarifa ya kifo cha mtoto wa kwake Davido pamoja na mpenzi wake Chioma. Sasa baada ya ukimya wa muda mrefu karibia siku mbili sasa hivi baada ya tukio kutokea, Davido pamoja na Chioma hawajatoa taarifa yoyote wala kuonekana katika mitandao kuongea neno lolote. Lakini siku ya jana usiku mchungaji ambaye ni mtu wa karibu kidogo na Davido aliweza kuposti kupitia Insta story yake na kuandika maneno ambayo kidogo yametupa details ya kitu ambacho kinaendelea kutoka kwa kina Davido. Sasa mchungaji huyu alisema kwamba nimezungumza na Davido na kwa mara ya pili sasa amezidi kuimarika na wote yeye pamoja na mpenzi wake Chioma wanazidi kuimarika. Bwana apewe sifa na tuwaombee ndugu zetu waweze kupata hali ya kuwa na moyo wa kustahimili hichi kitu ambacho kimetokea. Haya ni maneno ambayo ameandika kupitia picha ambazo aliambatanisha kupitia hii post yake. Aliandika he's getting stronger, he is rising, I mean they are both getting stronger, praise the Lord. Kwamba wote wanaimarika na yeye pamoja na mwenzie wapo vizuri sasa hivi kidogo wanapata nguvu ya kuweza kuvumilia kitu ambacho kimetokea. So Mungu ashukuriwe kwenye hili. Lakini ukiangalia pia hizi picha, David anaonekana kidogo ana smile na anaonekana amefurahishwa ama amepata kidogo ahueni ya kuweza kumuona huyu mchungaji ambaye tunafahamu juzi kati tu David alipostigi kwamba kwa mara ya, I mean, kwa zaidi ya miaka ameonekana akienda kanisani siku hiyo. Nadhani hii litakuwa straight ni kanisa la huyu mshikaji. So nadhani jamaa ameuvaa binadamu na kwenda kumpa moyo Davido na Chioma. Na sasa hivi taarifa ni kwamba Davido pamoja na Chioma wanaishi katika nyumba ya baba yao, ama wameweza kupumzika katika nyumba ya baba yao kwa ajili ya hili tukio ambalo linaendelea, ambalo halipendezi kabisa, wala hakuna mtu ambaye angetamani kuweza kulipata la kumpoteza mtoto wao ambaye ni Ifeanyi, ambaye amefariki akiwa na miaka 3, mtoto wao huyu wa kiume aliyedumkia katika swimming pool na kupoteza maisha. Ni kama tukio ambalo lilitokea. So kwa wale ambao walikuwa wanajiuliza Davido kitu gani kinaendelea huko Nigeria, ni kwamba sasa hivi ana get strong ama ameanza kurecover, na taarifa za maybe mazishi ya huyo mtoto wao Ifeanyi labda anaweza akatoka karibuni. Tuendelee kuwa na uvumilivu, tusikilize upande wa familia ya Davido itaongea nini hizi siku za karibuni, kwa sababu unajua siku zinaenda na lazima tu mambo yanaweza kawa wazi hivi karibuni. Mimi naitwa Lisike, hapa ni Bongo Plus TV. Endelea kuwa na sisi kwa habari, burudani na matukio, kwa sababu ndio sehemu pekee ambayo tunakuwasilishia kila kukicha. Thank you for your time.